Tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kinajitofautisha na vyama vingine kwa sababu sisi tuna wajibu na dhamana ya kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo tuwe watulivu, maamuzi ya wananchi kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Na ahadi yetu, CCM itaendelea kuwa kimbilio la wanyonge. CCM itaendelea kushughulika na changamoto za wananchi. CCM itaendelea kuleta maendeleo katika nchi hii.
Lakini baada ya kujua chama kile ni kama chombo kinachosafiri angani, kimepotea, hakijui kitue wapi, nikaamua kusepa, nikajiunga na Chama cha Mapinduzi. Kule nilikotoka hawana sera, kule nilikotoka wao kazi yao ni kupinga. Kule nilikotoka wanahubiri demokrasia, wao hawana demokrasia. Wanahubiri haki, wao hawana haki. Chama cha siasa chochote duniani ni sera. Kupinga sio sera. Chama cha Mapinduzi kinashughulika na matatizo ya watu. Wenzetu kazi yao ni kupinga pinga. Zinunuliwe ndege wanapinga, zikija wanapanda. Ijengwe treni ya umeme wanapinga, ikija wanapanda, wanacheka cheka. Umeme ukikatika wanailaumu serikali, serikali ikijenga bwawa wanapinga, lakini umeme ukiwaka hawazimi manyumbani kwao.
Za kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa aliyotufanyia katika manispaa yetu ya Morogoro. Sekta ya maji, manispaa ya Morogoro imefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali ya uboreshaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi yenye gharama ya shilingi bilioni 216, ambapo fedha hizo zimewezesha miradi zaidi ya 11 kwenye maeneo kama mradi wa uboreshaji wa huduma ya maji Bigwa, Waomela, ujenzi wa birika la maji Mlima Mguru wa Ndege lita milioni 2, ujenzi wa bomba kuu ya kusukuma maji kwenda kwenye birika la Mguru wa Ndege, ujenzi wa kituo cha booster pump Kihonda Mizani, ujenzi wa bomba la mseleleko Mwambogo, mradi wa ujenzi wa birika la maji Mlima wa Magereza, ujenzi wa mtandao wa usambazaji wa maji maeneo ya Kihonda, Mkundi, Lukobe na Kegea, ujenzi wa mradi wa Kingolwira, Misongeni na Kitungwa umeshaanza na unatarajiwa kunufaisha wakazi 52,000.
Kuelekea uchaguzi mkuu, hatuna budi kuzingatia miiko na maadili ya uongozi ya uchaguzi katika hatua zote. Moja ya jambo kubwa ambalo tunatakiwa tuzingatie ni kuhakikisha kwamba tunajiepusha na mambo yote ambayo yatakuwa ni vishawishi vya kupata uongozi, hasa katika eneo la rushwa. Tunafahamu kwamba rushwa ni adui wa. Hauwezi kupata wagombea safi kupitia rushwa. Hauwezi kupata wagombea ambao wataweza kuwajibika kikamilifu pale watakapokuja kuchaguliwa katika uchaguzi ujao. Lakini pia hatuwezi kuwa na viongozi watakuwa na mapenzi ya kweli na wananchi wao. Lakini pia kiongozi aliyeingia kwa mkono wa rushwa kamwe hawezi kusimamia vyema utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.